E bwana poa, e bwana poa. Kwanza nianze na kutrokti na kupasha kwanza, kuonyesha niko vizuri, si unajua. E bwana, hizi ni salamu tu ndugu yetu, hizi ni salamu kwa ndugu zetu Kaizer Chiefs hao. Samani wanaitwa nani?
Kaizer Chiefs.
Walikuwa hawatujui na sisi hatuna niaba, hatutaki hata watujue.
Na umetulia uwanjani. Bwana, umejisikiaje leo ushindi ambao umeipata timu yako, ushindi wa goli 1?
Tulikuwa hatutaki hata tujue. E bwana, nimejisikia fresh sana kutoka na hawa Kaizer Chiefs ni timu kubwa sana. Imeshampiga Simba goli 4 hawa nadhani. Umeshansoma? Timu kama Simba lakini imepigwa timu naniliu imepigwa goli 4, umeshansoma. Hapa ndipo anapoonyesha kuwa Yanga ni mkubwa, anapoonyesha ukubwa wake. E bwana, anaposema Yanga ni mkubwa, ni mkubwa kweli. Yanga hiyo imetoa kocha bora. Yanga hiyo hiyo imetoa mfungaji bora. Yanga hiyo hiyo imetoa beki bora. Yanga hiyo hiyo imetoa kipa bora. Jiulize leo hii kombe anachukua SM aje au sio? Kwa nini kocha bora tupewe sisi? Hapo ndipo unapoonyesha kuwa Yanga ukubwa wake, kwa sababu hapa Yanga imetolewa kwa kanuni. SM Aja hajatutoa kwa magoli. Hapa ametufunga 2-1, kwake tumempiga 1. Total score imesoma ngapi? 2-2, au sio? Na ndio maana watu wasiokuwa na akili hawa simbilisi ndugu zetu wanapiga kelele, oh, Yanga. Hapana, ndio maana mchezaji nguli duniani Yaya Toure ambaye amechezea Barcelona, amechezea Man City, umeshansoma, aliijia juu Kafu, umeshansoma. Viongozi kama nyinyi mko juu hapo na akili zenu, viongozi wakubwa, watu wanarushiwa mipira minne minne, au sio? Zile ndo hujuma unaziona, unapigwa mabomu yale, maana ule sio moshi, yale mabomu mpaka viongozi wenyewe wakafu kuonekana.
Tuzungumzie leo, tuzungumzie mechi ya leo. Timu gani, mchezaji gani ambaye
Mechi ya leo e bwana ni huyu kiumbe hapa nilokuwa nimemvaa. E bwana, huyu jamaa kakaa vibaya. Anaitwa Skudu Makudube. E bwana, huyu mtu ni kama ana utofauti na Neymar Jr Junior. Ni mtu mbaya sana.
umemwona Max lakini?
Max yule unamkosea heshima. Mpe heshima yake kwanza. Nitakuwa sendelei na interview mimi.
Sio Max.
Sema Mbappe.
Max Nzengeli.
Ndugu yangu, wewe shughuli alikuwa anaifanya huyu ulikuwa uioni?
Toa assist leo.
Hizi ni salamu kwa ajili ya ndugu zetu hawa Kaizer Chiefs. Umeshansoma. Wanasema hawatujui, hawaijui na sisi hatuna haja, hakuna haja. Ila sisi tulikuwa tunataka tumlipie tu ndugu yetu alogongwa 4. Sijui nani, unadhani ambaye nani huyu mwalimu? Ndugu yetu huyu bwana alopigwa 4 huyu na madunduka hawa ndugu zetu tumewalipia. Bwana, si mimi ni kitu ambacho kina yangu. Ninavyosema Yanga timu kubwa inamaanisha ni timu kubwa sana. Umeshansoma. Ila milo inaniuma. Hizi ni salamu za ndugu zetu hawa. Hawa sio Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs, nani Kaizer Chiefs. Hawa ndugu zetu ambao hawana kikombe hata cha kahawa. Bosi analalamika kila siku eti natumia gharama nyingi alafu sioni faida. Eti kuna jitu moja, samani sana lakini kama nitakuwa nimekufa. Kuna jitu moja eti lilikuwa linalalamika eti bila Mayele hatuwe. Yanga bila Mayele haiwezekani. Yanga bila Mayele haiwezekani. Kuna mnyama pale anaitwa Kennedy Musonda. Yale magoli mimi nayonaga kwenye kama Manchester City, Barcelona, umeshansoma. Ndio vitu kama vile tunaviona. Lakini kuna mpumbavu mmoja anasema oh, kauzwa Mayele. Siku zote nataka niwaambie kitu kimoja. Siku zote katika maisha mzazi anapopata mtoto uwa awe wa kike au wa kiume, anategemea kuozesha au kuoza, ndipo anapopata furaha. Umeshansoma. Mayele ameuzwa bilioni 2 na milioni 800. Umeshansoma. Kombe la Confederation mshindi wa pili anachukua bilioni 2. Inamaanisha, inaonyesha Yanga ni kubwa kiasi gani. Umeshansoma. Yanga ni kubwa kiasi gani? Kama Mayele ameuzwa bilioni 2 na milioni 800, au sio? Kafu mshindi wa pili anapewa bilioni 2. Yanga inaonyesha ni ukubwa kiasi gani.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asanteni sana.